Kwanza naanza kwa kushukuru sana Rais kwa kubadilisha amri ya kutuua na ukaamua kutuvunja miguu. Rais, tunashukuru sana kwa sababu umeona ni vizuri tusikufe tukue viwete, lakini tukiwa viwete tunajua tutakusumbua. Tunaambia wale maaskari wameamua kutuweka sisi tukue viwete, tunawaashua kila askari atakuwa akivunja mwananchi anakuwa kiwete. Mungu aliye juu anakuona. Bibi yako atazaa kiwete, na hata wewe utasikia venye ulibadilisha mtoto wa mtu akawa kiwete. Mwenyezi Mungu halali, anajua kila siku vijana wanaandamana kwa sababu ya uongozi mbaya, na kwa saa hii umeamua kuwa viwete. Tunajua utatuvunja miguu, hakuna venye tutalisha familia zetu, hakuna venye tutalisha wazazi wetu, hakuna venye tutaendesha hii nchi tukishavunjwa tukuwe viwete. Kwa hivyo tunajua umejipanga na wheelchairs na crackets, umetenga pesa ya kununua wheelchair na crackets kwa vijana. So tumeshukuru sana kwa kubadilisha amri ya kuua na kutufanya tuwe viwete. Lakini hata kama umelegeza kamba usituue tukuwe viwete, bado 2027 hautatoboa, bado 2027 hautatoboa. Hata kama tutakuwa viwete, tutatambaa mpaka kwa polling station. Mimi hata nimekaa chini nishaanza kujifunza kuwa kiwete, ndio hii nimeanza kujifunza kuwa kiwete rais, lakini nitatambaa mpaka polling station. 2027 utaenda nyumbani, hakuna mchezo this time round. Hata kama umebadilisha, badilisha, wacha hata viwete, tupigwe risasi za mikono, miguu na mikono zote, mdomo pia kuja utushone, tusiongee, lakini utuachie macho ya kuona wewe, tukupige X tuweke huyo mwingine. Kenya tunajua uwezi tunyang'anya ni uhai peke yake, lakini umejaribu umetunyang'anya. Tunashukuru sana rais, na si eti tumefurahia, hatujafurahia hata kidogo. Tunangoja maandamano ya pili, ndio hii tuko karibu kuja maandamano, na hata sisi tutajipanga, tutakuja na wheelchair juu tunajua tunarudi nyumbani tukiwa viwete, tutarudi nyumbani tukiwa viwete, lakini bado huwezi toboa. Hakuna mwenye anakuuzia uoga, na wacha kutishia Rigathi Gachagua, hakuna mwenye anakutoa. 2027 ndo tunakukujia na tutakuja tukiwa viwete rais. Mimi inaniuma, lakini hakuna kenye naweza fanya. Tutaanza kutrain maaskari pia nyinyi tupige risasi. Rais, tukikuwa viwete, hata wewe utajifungua mtoto kiwete, mkeo atajifungua kiwete. Hao maaskari wote wanatupiga risasi, mabibi zao watajifungua viwete, hata wao wakuwe na viwete kwa nyumba. Kwa hivyo maaskari mjipange, venye mmeamua kuweka Wakenya wawe viwete, hata nyinyi mtajifungua kiwete.
Hata Shalini ni kiwete.
Hata Shalin